The spirit realm, they only understand the language of sacrifice.
Katika ulimwengu wa roho, wao wanaelewa lugha ya dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
Spirits are moved by sacrifices.
Roho huwa zinapenda ile roho ya dhabihu.
Hallelujah. Now I'm talking in both sides, the kingdom of darkness and the kingdom of light.
Hallelujah. Sasa naongelea kwa pande zote mbili, katika ufalme wa giza na ufalme wa
They interfere with the world through sacrifices.
Huwa wanaingilia katika dunia kupitia dhabihu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So if you will not make sacrifices in your life,
Kwa hiyo usipotoa dhabihu katika maisha yako,
don't expect anything from the spirit realm.
usije ukategemea chochote kile kutoka katika ulimwengu mwingine wa roho.
Now even God wants sacrifices.
Sasa hata Mungu naye huwa anataka dhabihu.
Let's read in the book of Psalms 50 verse 5.
Tusome kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 50 na mstari wa 5.
Now God is speaking. "Gather to me my consecrated ones who made a covenant with me by what? Sacrifice."
Biblia inasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
God wants Christians who sacrifice.
Mungu anataka Wakristo wanaotoa dhabihu.
Amen.
Amen.
Now, you may ask yourself sometimes,
Unaweza ukajiuliza muda mwingine,
you may be in an interview
unaweza ukawa upo katika labda interview
or any kind of competition
au katika mashindano yoyote yale, katikati ya watu wa kidunia huko.
with worldly people. Amen.
Amen.
So they can make the sacrifice to their spirits and God,
Wao wanaweza wakatoa dhabihu kwa miungu yao,
and you don't do anything to your God.
na wewe ufanye chochote kile kwa Mungu wako,
Then things can turn upside down.
na mambo yanaweza kawa ndivyo sivyo tena.
You start to blame God.
Unaanza kumlaumu Mungu kwa nini?
Why? I want to show you a case study from the Bible,
Nataka nikuonyeshe mfano kutoka kwenye Biblia Jinsi haya mambo yanavyofanya kazi.
how these things work. Can we read from the book of 2 Kings chapter 3 verse 18? The tribe of Israel,
Kabila la Israel,
chosen people of God,
watu waliochaguliwa na Mungu,
they wanted to fight with Moab.
Walitaka wapigane vita na Moab.
So they went to the servant of God,
Kwa hiyo wakaenda kwa mtumishi wa Mungu, yani nabii,
the prophet, to ask, to consult God
ili kwamba wamuulize Mungu
if they will win that battle.
kwamba je, watashinda hiyo vita.
Now the prophet said,
Sasa nabii akasema,
"This is an easy thing in the eyes of the Lord.
Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana.
He will also hand Moab over to you."
Pia atawatia Wamoabi mikononi mwenu.
This is a statement from God
Huu ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Mungu
that the Israel will win the battle against Moab.
kwamba Waisraeli watashinda ile vita ya dhidi ya Wamoabi,
As God has promised us that we will become victors in our life.
kama ambavyo Mungu alituahidi kwamba tutakuwa washindi katika maisha yetu.
Amen.
Amen.
Now, there's something that the Moab people did.
Sasa kuna kitu ambacho hawa Wamoabi walifanya,
And that's what I want you to learn, why we need to sacrifice to our God.
na ndicho hicho ninachotaka tujifunze, kwa nini tunahitaji kutoa dhabihu kwa Mungu.
So these Israelites went to fight this battle.
Kwa hiyo hawa Waisraeli wakaenda kupigana ile vita.
Now, in the same book, chapter 3, verse 27.
Sasa katika kitabu hicho hicho sura ile ya 3 na mstari wa 27.
Then this Moab, the king of Moab,
So kwa hiyo Biblia inasema kwamba huyu mfalme wa Moab
he did a sacrifice to his God.
akatoa dhabihu kwa miungu yake.
The Bible says, then he took his firstborn son,
Biblia inasema ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza,
who was to succeed him as a king,
yeye ambaye angetawala mahali pake,
and offered him as a sacrifice on the city wall.
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
The fury against Israel was great.
Kukawa hasira kuu juu ya Israeli.
They withdrew and returned to their own land.
Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Now question, did they win the battle?
Sasa swali, je, walishinda hiyo vita?
But did God promise that they will win?
Lakini Mungu si ndiye aliwaahidi kwamba watashinda?
Hallelujah.
Haleluya.
So you can see why we need to sacrifice to our God.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini inatubidi tutoe dhabihu mbele za Mungu wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, from this case study, we see how sacrifice have power to move The realm of the spirit.
Kwa hiyo kulingana na huu mfano tunaweza tukaona jinsi ambavyo dhabihu ilivyokuwa na nguvu ya kuvuta ule ufalme wa kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
So we as Christians, we need to learn how to make sacrifice to command the spirit realm.
Kwa hiyo sisi kama Wakristo inatupasa tujifunze namna ya kutoa dhabihu ili tuweze kuvuta ule ufalme wa kiroho.
Now, hallelujah.
Haleluya.
Today morning there are many sacrifices in the spirit realm.
Asubuhi ya leo kuna dhabihu nyingi ambazo zipo katika ulimwengu wa kiroho.
But today I want to talk about the sacrifice of prayer.
Lakini leo nataka niongelee dhabihu ya maombi.